Huu ndio ushabiki ambao tunautaka. Tukisema siku ya JSM wote tunatakiwa tuwe sare, na kama ulivyoona nguvu ya mashabiki, tulishajua kwamba Medeama leo wakifika lazima tuwapige tatu, na zimeingia ngapi? Zimeingia tatu, na hawa tayari tunatoa mbili, tunaacha hapa. Hawa kwenye ligi baadhi hawapo, na hivi ninavyokuambia leo hizi na wenyewe nao siwahesabii, wanaondoka. Sisi ni mpaka robo fainali kama tulivyowaambia. Yule mwingine kwa hapa ametoroka. Tunasemaga haiishi mpaka iishe. Tunasema tuko mwisho mwisho. Sasa tuna pointi ngapi?
Tano.
Pointi 5 eh. Sasa kusubirishia. Hivi ninavyokuambia utabiri wetu unasema, oya. Utabiri unasema Belouizdad lazima afungwe na nani? Na Al Ahly. Ili sisi tuingie nini? Tuingie robo finali.
Eh bwana,
Bwana, mliachia goli tatu kule kwa Belouizdad, lakini naona mnajiamini sana hapa watakapokuja.
mjomba, hiyo haisumbui.
Aishi mpaka ishe.
Aliyekunya kwetu tutakunya kwao.
Sheria.
Aishi mpaka aishi mpaka
Mpaka iishe. Iishe.
Bwana, mnaingia robo finali bila shaka mashabiki wa Yanga, kwa namna ambavyo matokeo yamepatikana. Nini mnatamani kwenye robo finali? Nani aje?
Tunategemea ni ushindi tu. Yoyote atakaye kuja kwetu sisi ni halali, kifo ni kifo tu.
Umeona kwa mfano kama leo hivi tumecheza hapo, tumechoka eh. Simba waje sasa hivi wasema tunataka mechi sasa hivi, tunarudisha mpira uwanjani na tunawafunga.
Tunawafunga tena tano tena.
Wewe unasema Onana amerudi.
Sasa msikize nikwambie, yule Onana anapitisha mpira katikati ya mabeki, wale mabeki wale sio mabeki.
Hauna cha cha
Wewe unafikiri ingekuwa kama anacheza sisi ingekuwaje? Angalia ule mpira wao unaocheza na nani? Kilitokea nini pale? Yale magoli yanaondokea yale. Wewe unaweza kumhesabu kama ni mchezaji au mfungaji? Mtu wa kawaida tu.
Wewe ilikuwa bahati ndio maana waliingiza mabeki.
Mimi simeenda si yule Onana wa kawaida sana, nimeangalia magoli yake yote mawili ya kawaida mno.
Bwana, kuna stories zilikuwa zinaendelea kwamba Pacome Chama, Pacome Chama, namna ambavyo Pacome anakifanya sasa hivi. Unaona kuna kiungo yote kumfananisha?
Naomba nijibu.
Ngoja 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 ngoja.
Naomba nijibu.
Nataka nimjibu. Yaani ukimzungumzia Chama na Pacome, sasa kama umemzungumzia yule mtu alioondoka, afu ukamzungumzia na nani na aliyokuja, ndio tofauti.
Na aliyekuja kwamba
Yaani kwamba Chama bado kwa mdogo tu kwetu sisi, hawezi kumfikia Pacome. Pacome yuko juu.
ametamba wakati wake umeisha.
Sasa
Unasema
Katamba wakati wake umeisha.
Chama huyo.
Katamba wakati wake umeisha. Na sisi kwa Pacome tunasema aishi mpaka
ishe.
Ipo sana.
bado tupo sana.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Tunasemaga likikupata haliji peke
Alidi
Peke yake.
yake, linakuja na matakataka. Umeona Medeama waliofungwa tatu? Waliosikitika sio hao tu, mpaka upande wa pili.
alisikitika.
Wanaumia, wewe niamini mimi.
Sana sana.
Hayo magoli yamekuja na kero na ghadhabu na kila kitu.
Sasa umesikia? Mimi wakati sisi tunaomba Simba apite robo finali, sisi tupite, wao waliomba sisi tushindwe mechi ya leo.
Tunaona tofauti.
Umeelewa? Sasa sisi tunamwombea apite ili tuende pale alikoshindwa yeye. Kila mwaka anashindwa, tukaonyeshane wanaume kuanzia pale.
Ndio maana yake.
Nusu finali.
Hii haishi mpaka iishe. Tuangalie mwanaume gani atatoboa nusu finali. Hiyo ishakuwa.
Itakuwa.
Mataulo, hiyo style ina maana gani?
Tumekuja kuoga na sabuni tumekuja nazo.
Hii tumekuja kuoga na kuogesha, sio kuwa na akili timamu.
Na umsuli kulikuwa kuna mke wangu hapa, alikuja kunipetipeti na umsuli. Nimemaliza.